Na nini mingi kublame, mara wengine wana blame Vinny, wengine wana blame huyu dem. Na breakups ni kawaida, watu hufika mahali wana disagree, later wana reconcile, wanarudi back. So hata kama watu wameachana, hatufai kuwapiga vita eti sijui nini nini. Shit happens. Na iki happen, hakuna venye watu wataforce issues. Lakini I have nini, hata mi niko na swali moja najiuliza. G amekuja kwa mitandao akaelezea, akaongea mambo mingi, akasema Vinny si mtu wa kujituma. Yet wamekuwa pamoja all along. If aliishi na yeye for like, tuseme if aliishi na yeye for like, tuseme for first one month, hautaniambia huyu dem hakusoma huyu mwanaume. Haya, hata before wa move in, obvious walikuwa na date date. Madem tunakuanga very sharp. Utaweza soma mwanaume wako, venye yako, tabia yake. You can manage to know the person you are dealing with. So akikuja kusema eti alinotice huyu si mtu wa kujituma, basi why all that long ulikaa na yeye kwa nyumba, ukaamua kumvumilia, then ungeendelea tu kumvumilia, maybe angechange as time goes by. We mwenyewe ungemwongelesha, mungekaa chini tu muongee. Alafu pia Vinny si eti ako lazy hivyo venye watu wanashinda kusema eti Vinny ni lazy, Vinny sijui nini. Hebu wacheni kuharibia mtu jina. How do you know that Vinny ni mlazy? Watu wengi naona wanakuja wanasema, hata you don't deserve this man. Imagine mtaweza shindia kuambia huyu msichana hivyo akuje kuangukia hata mtu mbaya zaidi. Afadhali yule shetani unamjua kuliko malaika umjui. Wacheni niwaambie tu ukweli. Na ukiishi na mtu umpate na character mbaya mbaya, mwisho wa siku anaweza change. Ataweza amua tu akuwe a good boy, a good husband, a good and responsible one. So hakuna siku tutaipatana eti na angel tuseme ndiye tuna date. No. Lazima kila mtu tu ako na kasoro yake. Na mkicome together, mkosoane makosa yenu, mnakuwa tu couple mzuri. So mi watu naona yani wanaingililia hii couple sana yenye haifai. Mtu mwenye anajua mwenzake ni mwenye wanaishi na yeye, si eti wenye wanakuja yeye ni nini lazy. Ni lazy aje? Mi haki nashindangwa na watu wengine sijui wanakuanga aje. Alafu kuna wengine niliona wakisema eti couple ikienda kwa Oga Obinna show eti hawamalizangi hata hawakaangi for long, wanaenda wanaachana. Wacheni hiyo mentality yenu. Watu wanakuanga, yani nimewakataza hii tabia ya saa yote kukua against someone. Sasa ukiweka hiyo mentality ya eti watu wote macouple wanaenda kwa Oga Obinna, since Oga Obinna aanze hii show, ni macouple wangapi wameenda pale? Wote wamedivorce. Kwani sio ni kawaida ya kuachana? Kwani unataka kusema eti mwenye anakoswa aachane ni Oga Obinna? Watu wengine sijui wako aje. Hata I wish ningewa screenshotia hiyo comment. Na ilikuwa na watu hapo nyuma wanamsupport hiyo comment. Ni ukweli. Sure, sijui nini. Hebu mwachane na Oga Obinna afanye show yake. Kama watu ni kuachana, watu wameachana na si kwa Oga Obinna peke yake watu huachana. Si watu wanafanyiwa interview all over. Aya, even minus the interviews. Si watu huachana. Kwani kwa show ya Oga Obinna ndio wanaendanga kuchukua divorce? Kuna certificates za divorce ziko kwa show. Sijui watu wengine reasoning yao iko too low. Unashindwa huyu mtu before aandike ali reason, ali rethink before writing anything. Ujiulizange ukiacha comment mahali huyo mtu anakuchukulia aje, ama si hata huyo mtu pekee, wale watapita kwa hiyo post wakupitie comment yako, watakufikiria aje. Saa zingine let's reason. Yeah, let's reason. So hii story yao watu iko so complicated. Yetu ni macho tu tunawaangalia, na si wao peke yao wamedivorce, si wao peke yao wameachana, si wao wa kwanza kuachana. Watu wanaachana. So Kushinda kublame your partner sio solution. Haya, according to my opinion, mara mingi mnaonanga watu kwa mitandao wanaachana, sivyo? Wakishaachana, sionangi mtu anakimbia haraka haraka kwa mitandao kujijustify like the way G did. G alikuja kwa mitandao haraka sana kujijustify after wameachana. Yenye niliona haikuwa right. Kama ni ukweli wame part ways, hiyo haikuwa solution. Angetulia kwanza, relax, then ile time asha settle akuje aji express kwa public, aseme this is what happened, ajiongee ajiondoe. But alikimbia on the spot. Haya, akakuja akisema pia akona channel mpya. Nyi guys hamuoni hizi ni clouds. Mi hiyo ni kufikiria kwangu. Hata nyinyi mko na right ya kusema chenye mnafikiria. So alikimbia sana haraka sana kwa mtandao kusema, kujielezea, kusema nini nini nini. Yenye niliona haikuwa right. Angetake time. Kama ni kweli ni break up, angetulia kwanza, then later on akuje kunini. Mi naona ni kama wana advertise hiyo channel ipate subs. Hiyo channel mpya wanataka ipate subs, alafu pia utaweza pata kuna ngoma maybe ina come up ya huyo Vinny. Unajua hao watu wanajuanga kucheza na minds za watu, wacheni niwaambie wadau. Kwanza wakiona ile time jina yao haiko juu, wanatafuta tu kitu. Wanatafuta tu kitu juu. Wacha niwaambie, mi nilifikiria hivyo pia. Kwa nini? After like 2 to 3 days tena nini, mtu alienda akachukua video hiyo nyumba walikuwa wanaishi. Sasa walivacate. So hiyo nyumba walikuwa, mtu akaenda akachukua video hiyo nyumba yote huko ndani kote venye iko empty, then akapost akasema the current situation ya nyumba ya yenye Vinny na G walikuwa wanaishi. So nikashindwa, what's the essence of posting hiyo nini nyumba? Yani nimekuwa nikijiuliza mambo mingi mingi tu. Mi nikaona hawa watu kuna possibility ya hawa watu wana clout chase. Na ingekuwa eti G ni kuachana na huyu mwanaume, hangekuja complain aanze kusema eti amepata mwanaume ako hivi na hivi na hivi. No. Huyu ni mwanaume ulikubali kuishi na yeye, why now? Mbona ukuje kumexpose kwa public eti ajitumi, eti afanyi nini, afanyi nini? Vinny tulimjua kitambo akifanya kwa kina Diana, Diana B. Na alikuwa active. Haya, Vinny amejituma kwa music. So, hautasema mwanaume sober atashinda kwa nyumba tu ameketi. Lazima anafanya 1 2. So, mi sionangi kama ni poa mtu mkiachana ndio unaona ubaya wa mtu unaanza kukuja kumexpose. Kama ni real mmeachana, mtu wa mind business yake. Eh? Mtu aende zake, si lazima ukuje kuongelea mtu negative. Alafu siku moja ifike mahali mtake kurudiana, mreconcile, mrudiane. Sasa mtakuwa mkionana aje? Already ushaharibia huyu mtu jina kwa mtandao. Watu washajua he is a lazy man. The way watu wanachangia, hey, he is lazy, he is lazy. Then mwisho wa siku watu wawaone you are back together. What will they say? Si wao ndio tu watakuwa nini? Mafala tu. So mi kuingililia mambo ya ndoa siko. Mi wacha ni waangalie tu na macho juu sitaki mrudiane tushindwe pa kunini, pa kukimbilia. Mi nashindanga watu wako so quick kujudge, wako so quick kutype, wako so, yani unapata huyo mtu wewe ni nani ukijudge mtu? Kwa haraka kusema Vinny Flava ni lazy. Una support tu G chenye anasema. Na hii time wamekuwa pamoja, hujai sema hivyo. Ile time wamekuwa wakicheka wakismile pamoja, sijaiona mtu amejitokeza akaambia G, G huyu mwanaume wako achana na yeye. Eti wengine wanamwambia you don't deserve this man. You don't deserve. Ana deserve man anakaa aje? So aachane na Vinny apate the worst man. Ama nyinyi hebu achaneni na hiyo mchezo yenu. Wachaneni na hiyo mchezo yenu. Haya, na pia kitu ingine.
Mambo niliona pia akiongea stories za wengine wakiongea stories za no wonder hukumzalia, sijui no wonder hukufanya nini. Wacha niwaambie, kukuzalia mwanaume ama kuplan kuzaa iko na wakati wake. Maybe hata time usha move on na mwanaume haikuangi must eti uzae tu on the spot. No, you have to take your time. Mnafaa kwanza mjipange, yeah, then later hivi utajisikia tu kupata mtoto, si utapata tu. Sio must eti wakati mtu mmeamua kuishi pamoja eti uzae tu venye tu umefika. No, huenda huyo mtu hata hajakupeleka kwao, huenda hata hujulikani na mtu yeyote kwao, so hauta rush tu kuzaa. So story hizo za ndani ndani za watu tuache kuongea sana eti no wonder hukumzalia, no wonder, no, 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 no. To mind our own business. Sisi tusubiri chenye kitazaliwa, tutanyonyesha tu hivyo. Yeah. So let's avoid hiyo mambo mingi ya kunusanusa kwa watu. Mtoe Oga Obinna kwa midomo yenu ya kusema au wenye si watu wote, lakini those few wenye wanasema eti ma couples wakienda huko wanaachana. Mtoe hizo akili mbaya. Akili sijui zinakuanga tu zinafikiria wapi. Mnaharibia mwingine show sasa. Hiyo ni nini? How many people have gone to that interview? Ma couples. And they are still together. So wacheni kuharibia mwingine show yake. Show ya Oga Obinna iko tu sawa kabisa. So let's avoid, avoid, avoid negativity. Guys, nataka kuwawekea hiyo clip hapa. Msikize venye huyu demu alijielezea. Nyinyi mjudge by yourselves. Mi nimeongea yangu imenitoka. Ukweli lazima nao uta remain kuwa tu ukweli. Kuna venye utakimbia kwa mitandao kusema mtu ati alikuwa anafanya, alikuwa anafanya. Sifa huku anaenda hiyo time ulikuwa unampenda, unaonyesha watu kwa mitandao venye mnapendana, then later on anakuwa your worst enemy. No, haiendangi hivyo. So guys, thank you so much. Mwenye haja subscribe, kindly subscribe to my YouTube channel, like, share, comment, hit that notification bell for more content to come. For the returning subscribers, I'm always grateful. Be blessed.